Kama mimi ningeulizwa kwa nafsi yangu kitu gani kifanyike, ningesema turudi tena, tuache mambo yapite. Kama kuna mambo yanayohusiana, kwa sababu wanasiasa saa nyingine wanatupeleka yale mambo yanayohusu uchaguzi na nini, tume basi zirekebishwe, zikuwepo tume ya uhuru ya uchaguzi, chaguzi zipite. Kama ni pressure ya uchaguzi ipite. Hii katiba haina haraka kihivyo. Tunataka kupata katiba itakayotusaidia kama Watanzania. Hatutaki kurudi pale pale. Kumbuka pia katiba hii, hii sheria yenyewe ina mapungufu ukiacha mambo ya muda, Bwana Masako. Sijui kama tutapata muda mwingine, labda niseme hapa hapa. Kuna kifungu amekizungumza dada yangu Ana, kifungu cha 34, nafikiri pole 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 pia amekizungumza. Hichi kifungu kina wanyima haki baadhi ya raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifungu hichi tusizungumze pafinyu, kinasomeka kwamba kwenye kuamua, kwa sababu tumesema kwamba mwisho wa siku hata kama tukaamua kupiga kura, hiyo kura ikapigwa, maamuzi yanakuwaje? Lazima upate zaidi ya 50% kutoka Tanganyika na zaidi ya 50% kutoka Zanzibar.
Ya, samahani tena kidogo, samahani tena kidogo, kuna simu nyingine inaingia.
Sasa upatikanaji wake.
Ndiyo mtazamaji, karibu.
Naitwa Esa Kombo, nikipiga simu ikiwa Magomeni Makuti. Halo.
Endelea, tunakusikia.
Halo. Esa Kombo, napiga simu nikiwa Magomeni Makuti. Tunaona kwamba viongozi wetu hawaitaki mema nchi yetu. Nadhani kwamba viongozi wetu hawaitaki mema nchi yetu kwa sababu leo hii wananchi wanachokitaka sio wanachokitaka. Migogoro imekuwa ni mingi sana katika mustakabali wa nchi yetu kila maeneo. Hivi kwa nini viongozi wanatawala nyoyo za watu, wanatawala vilili vya watu? Sasa kama imefikia mahali kwamba wanachotaka wao ndio wao sahihi, hiyo sio utaratibu wa uongozi. Wawasikilize wananchi wanahitaji nini. Suala la katiba ni suala zito sana katika mustakabali wa nchi. Sasa ikifikia mahali kwamba wananchi wanaambiwa kwamba taarifa hazijawafika, na ni kweli taarifa kwamba hazijafika, kwa sababu kuna watu ambao wako wengi hawaje kuona hata hiyo katiba pendekezwa ikoje mpaka leo hii. Kesho kutwa tunaanza kujiandikisha suala la vitambulisho vya kupiga kura. Muda gani utatosha utakuwepo wa kuweza kuwapa taarifa wananchi ili waweze kupiga kura kwa kile ambacho wamekielewa? Lakini leo hii wanafikia mahali wao wanasema kwamba tupige tu hali inavyotaka twende. Sasa unafikiria kwamba itafikia mahali kwamba wananchi itakuwa ile hawezi kuridhika nalo, kwa sababu nchi ni yetu wote. Kama nchi ni yetu wote, itakiwa tupangiane namna ya kuishi, tupange namna ya kuishi, sio tupange namna ya kuishi. Sasa kwa kweli mpaka sasa hivi kwa kweli viongozi wetu wakiwa wakielewa kwamba mpaka sasa hivi nchi yetu pamoja.
Oh, ameondoka hewani.
Okay. Yeah.
Labda pengine Harold utatusaidia hapa na fikra pamoja na hayo yote, lakini nimekatiza tu, lakini hapa nafikiri ni mahali pake pia, kwa sababu Watanzania wengi wanaopiga simu wanaonekana wanaelewa juu ya hicho kinachoenda, kwamba kwa kweli hawakielewi.
Yeah, kwenda maliza. Naam. Naam. Ndio.
Na mpaka siku itafika watakwenda kupiga kura kitu wasichokijua.
Ndio.
Watakaoambulia wachache wale lile haraka haraka wamepata wachache ndio watakaopiga, angalau watajua.
Ndio.
Tupo wenye fikra ya kwamba kelele ni kelele, lakini kelele zikipigwa watu wanasikia kelele zinasemaje.
Naam.
Vyombo vya sheria kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, mkienda mahakamani mkiwa na malalamiko ya sheria kukiukwa tangu mwanzo, tangu rais alipopokea katiba inayopendekezwa imekiukwa kuanzia pale 1, 2, 3, 4 mpaka hapo leo tulipofikia na mpaka tunavyokwenda bado sheria tuko kinyume nyume, sivyo ilivyo.
Naam. Naam. Kweli.
Pengine hiyo ingesikika duniani kote. Tupo wenye kufikiria kwamba hata kama watatupeleka peleka huko mahakamani wapige pige tarehe mpaka tunapiga kelele, lakini dunia itasikia hilo. Kwa nini msitufanyie hilo?
Ndugu Masako, nikijibu hilo swali lako, jana tulijadiliana na jopo la mawakili.
Ndio.
Taratibu zinafuatwa kuangalia sio kifungu hicho peke yake. Viko vifungu vingi ambavyo vina utata na ukakasi mwingi, hatujavisema tu. Lakini taratibu za kisheria zitafanyika, taratibu za kiutawala zitafanyika, taratibu za kidiplomasia zitafanyika na taratibu za kiharakati pia ikibidi zitafanyika. Lakini lengo letu sisi tunaamini kwenye kudai haki zetu pasipo kutumia mabavu, pasipo kutumia vurugu. Kwa hiyo taratibu zilizopo kwa mujibu wa katiba zote tutazitumia kuhakikisha kwamba hatutanyamaza.
Tumeshaenda mahakamani sio mara moja wala sio mara mbili, na sisi kazi yetu Mwenyezi Mungu ameturuhusu tuwe wanasheria kwa madhumuni maalum, na naamini sasa tutaitumikia jamii yetu kwa kutumia taaluma tulizokuwa nazo. Lakini sio wanasheria tu, tutahitaji taaluma za kila namna. Angalia hapa kwa mfano, tizama kifungu ambacho nilikuwa nakielezea, afu nitaelezea kifungu cha pili. Kifungu cha 34, hata kama kweli kwa magumashi hayo watu wataenda kupiga kura, hizo kura zinahesabiwaje? Kwa sababu lazima upate theluthi mbili huku na huku. Sasa kwa upande wa Zanzibar, kifungu cha 34 kifungu kidogo cha pili kinasema, kwa madhumuni ya kifungu kidogo cha kwanza B, kura zitakazohesabiwa kwa upande wa Zanzibar zitajumuisha A, kura ambazo zimetokana na watu waliosajiliwa katika daftari la Tume ya Uchaguzi Zanzibar, na B, kura za watu wanaoishi Zanzibar au wanaoishi Tanzania bara na ambao wamesajiliwa katika daftari la kudumu la wapiga kura la Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa hii ina maana gani? Hii ina maana kura za Wazanzibari hazitakuwa za Wazanzibari peke yao. Kwenye kuhesabu zile 50% na zaidi ya kura za Zanzibar, kutakuwepo na wale Wazanzibari wenye kitambulisho chao cha Uzanzibari mkazi na ambao wamesajiliwa kwenye daftari la ZEC. Hiyo ni grupu namba 1. Grupu namba 2, kutakuwepo na wale watu wakiwepo Watanganyika mradi tu wamesajiliwa kwenye daftari la sasa hivi tuko kwenye BVR, daftari la Tume ya Uchaguzi. Wale nao wakiwa kule Zanzibar, kama wako kule Zanzibar, wakipiga kura zitahesabiwa kwa upande wa Zanzibar. Alafu kuna kundi la tatu ambalo mimi nashindwa kuelewa kwa nini sheria imesema hivi. Mtu anayeishi Tanzania bara, votes of person residing in Tanzania mainland, ambaye amesajiliwa katika daftari la kudumu la kupiga kura. Kwa hiyo ina maana kura za Wazanzibari zitajumuisha na kura za Watanganyika pia walioko huku. Hii ni kitu ambacho kinawezekana kabisa. Ukiacha ile dhana ya Mheshimiwa Polepole kwamba je, Wazanzibari pia walioko kwenye daftari la kudumu la Zanzibar, je, watakapokuwa wanapiga kura huku bara, je, kwenye vituo vyetu kutakuwa na wasimamizi wa uchaguzi wanaosimamia kutokea Zanzibar? Hilo ni swala la tatu. Lakini swala la msingi ni kwamba kwa nini uruhusu Watanganyika wapige kura kwa niaba ya Wazanzibari? Hauoni kwamba huu ni mgogoro wa kitaifa unaundwa hapa? Kwa hiyo sisi tunadhani kwamba hichi kifungu peke yake ni kifungu ambacho kinaifanya
Hiki kifungu hakikulenga Wazanzibari wanaoishi Tanzania bara, yaani maana yake ni
hakikusema hivyo, kinasema votes of persons, yani watu. Kwa sababu kuna sheria ya Mzanzibari, ingekuwa imesema votes of the Zanzibaris residing in Zanzibar or in Tanzania mainland, hiyo tungeelewa tofauti.
yeah.
Lakini sasa inasema votes of persons, person awe Mtanganyika awe nani, person, mradi tu ameandikwa kwenye daftari la kudumu la wapiga kura la Tume ya Uchaguzi wa Taifa. Kwa hiyo hilo linaleta mgogoro kwamba Wazanzibari wasipoangalia Watanganyika watawapigia kura. Kwa hiyo kura zitatosha kama zilivyotosha kwenye lile bunge maalum la katiba. Wengine marehemu maskini wakaambiwa wamepiga kura, wengine wako kwenye ibada zao wanamcha Mwenyezi Mungu wakaambiwa na wao wamepiga kura, wengine wako mahospitalini, na hilo la mahospitalini pia limerudishwa sasa hivi ili kura ziweze kutosha. Ili kura, kwa sababu miaka yote tumechagua marais, tumechagua nani, watu wanakatazwa wasipige kura, hata wenye vitambulisho vyao watu wamekuwa wakizuiliwa. Lakini kwa safari hii hata mama mjamzito ambaye anaenda kujifungua, ukisoma kwenye kifungu cha 30, kifungu cha 37 kinasema kura za watu wafuatao zitaweza pia na wenyewe wakapiga kura, hata kama siku hiyo ya kupiga kura wanashindwa kupiga. Anasema kwamba kutokana na majukumu yao, kwa mfano watu ambao kwa sababu ya majukumu yao ya kiuchumi na kijamii wanashindwa. Hao watu wenye majukumu ya kiuchumi na kijamii ni watu gani hawa? Ni wale watu ambao tuliona kwenye bunge maalum la katiba, mtu leo anapiga kura anasema hapana, kesho anakuja anapiga kura anasema mheshimiwa, nilisahau jana, nilikuwa nimegafilika, naomba leo nibadilishe niseme ndio. Sasa hii inasema the commission may make special provision, kwamba tume inaweza ikaweka masharti maalum kwa ajili ya wapiga kura ambao hawataweza kupiga kura ile siku ya kupiga kura. Kwa hiyo hapa itasubiriwa ionekane 50% imetosha haijatosha. Kama haijatosha, kutapatikana kundi lingine litakalopiga kura zao siku inayofuatia, na wanasema hawa watapiga kwa sababu za hali yao ya kiuchumi na au hali zao za kijamii. Alafu Au watu ambao ni wagonjwa mahospitalini watapiga kura siku hiyo. Sasa sijajua wasimamizi watakwendaje na maajenti wale mawakala wataendaje kuhakiki hizi kura mahospitalini. Wengine watakuwa ICU. Kwa nini unamsumbua mgonjwa yuko ICU? Alafu anasema watu wengine ambao wameshikiliwa katika maeneo ya watu wazee.
Yeah. Kuna samahani kidogo arudi, kuna simu inaingia hapa. Ndio mtazamaji, karibu.
Haya, ndio, asante. Unaongea na mimi Ben Sanga kutoka Njombe.
Karibu.
Lengo kubwa moja ambalo tunalifanya hapa, tunaona kweli hamna kile wanachotusaidia sisi kama Watanzania, kile tunachokiomba, kwa sababu lengo ni kwamba waangalie, tupige kura tukiwa tumepewa elimu, elimu hatujapewa. Alafu tofauti na elimu tulichokiangalia kipindi kile, Mheshimiwa Rais wetu amekaa na wataalamu wetu hapo na wanasiasa walioweza kukaa, wale ambao walikuwa wamekaa pembeni, wakaenda kuongea naye, akakubali kuwa hili litakuwa baada ya kufanya uchaguzi tutakaa. Lakini upande wa pili waliokuwa wamebaki bungeni wakasema hili litaendelea tu kama lilivyo. Sasa sisi tukilifikiria tunaona tayari inatupa shida, tunaona inatupa shida kwa kweli, inatupa shida. Itakuwa nini tunafanya hapa kama Watanzania? Si wajasiriamali, tumekaa kwa shida. Wao wanaamua kwa sababu wao wanapata, wanaangalia wakati walionao saizi, lakini sisi kama sisi ndio tunayeteseka, ambao watu wa hali ya chini huko, mpaka huwa tunapanga kuwa kodi zetu zinaliwa, kila kitu, uchumi kila leo unaliwa, kila kitu kinaliwa. Sisi ndio tunayoteseka, wenyewe hapana. Sasa ni nini tukifanye kama Watanzania? Tunasema hii habari ya kupiga kura hii ya katiba, tunaona ni bora wewe tulio wengi kama inawezekana tuigomee kwa kuangalia maslahi ya taifa letu, mfanye kama walivyofanya wenzetu Kongo. Wenzetu pale Kongo wamekubali kufanya maandamano kwa ajili ya kutaka kubadilisha katiba kwa ajili ya maslahi ya watu wachache. Wakaamua kuandamana, wamefanya walichokifanya mpaka leo hii tunaona watu wamefika hapo walipofika, wameamua kuahirisha. Hata sisi kama ni Watanzania ni bora tuchukue maamuzi aina hii. Watu mpaka tumewahi siku moja kukaa na kujadili kwa mnaoneje kama Watanzania tutoka hapa tulipotoka, tuamue kwenda tuseme mkoa mzima, kila sehemu watu wachangiwe kiasi kiasi, waende na pale pale bungeni Dodoma alipokaa, tuende pale tukapiga tuseme sasa tunasema tunaona kazi tuliyowatuma umeshindwa, mnataka hili na sisi tufanye. Sasa tunaamua sisi tuangalie watajisikia vipi. Kweli sisi kama Watanzania tumefika wakati wa kuona tumedharaulika ya kutosha. Tunaomba hao wenzetu kina hao wataalamu wa mambo yetu ya sheria na katiba, kila kitu ambao wanaielewa hili, watupe wajaribu kutoa elimu na kuwapa wao, ili kila Mtanzania inayowezekanika apate elimu kuwa ni nini kinachotakiwa. Tumefika wakati gani huu? Maana kwa kusema kweli sisi ni mateso, tunateseka kama Watanzania, tunapata shida, tunashindwa kwa vitu vya msingi. Sasa hivi hapa wanachanganya mambo ya katiba na mambo ya uchaguzi, kila kitu kinahitaji hela. Sasa hapo fikirieni kama Watanzania watapata wapi? Sasa hivi watu tunakosa mbolea, tunashindwa kupeleka mashambani huku, lakini hela wao wanaangalia waendelee kula kwa ajili ya kusema hayo mambo. Ni vitu ambavyo vimekuwa mfululizo hapo hapo moja kwa moja. Sisi tutapata elimu lini?
Haya.
Mimi baada ya kusema hayo tunaongelea kupitia jaziba, kwa sababu mambo mengi tunaona Watanzania tunanyanyasika mpaka unafika kipindi unashindwa kufanya nini uliongee hii. Naomba niseme niishie hapo, kama mwingine atakaye kusaidia asaidie. Asanteni sana.
Shukran, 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 asante sana. Muda nao unazidi kunitupa mkono, lakini labda pengine ili nafikiri nimpe Humphrey. Kuna matamu kama huyu amegusia kidogo hili.
Ndio.
Kuna swala la viongozi pamoja na kuulizwa bungeni, wanasisitiza ya kwamba mipango ipo kama ilivyopangwa, na hili liko wazi, maana hili sio wala lihitaji hesabu kubwa sana kwamba kweli kwa mujibu wa sheria hiyo hiyo inayowataka wafanye haya, muda haukubali. Hii inakuwaje?
Mimi pia nahuzunika kweli. Yaani unajua kuna wakati mwingine mimi nafika anasema na labda viongozi wa dini labda hawaombi sana, yaani hawaombi kwa sababu unajua Mungu anaweza kila kitu. Kwa kama hawa watu wangekuwa wanapiga maombi kweli kweli, viongozi wetu si wote wangepewa mioyo ya nyama. Unajua unaweza kuwa na moyo wa jiwe, wakaona kwa macho haya tunaona, kwa sababu vitabu vya dini pia vinasema wana masikio lakini hawasikii, wana macho lakini hawaoni, fikra zao zimefungwa. Si viongozi wote, lakini kuna baadhi ya viongozi wako namna hii. Na kwa hiyo kila mtu ana nafasi yake. Moja, Viongozi wa dini na nyinyi wa Tanzania wote muwe mnasali kweli. Inawezekana taifa hili hatusali siku hizi, tunaendaenda tu. Kwa hiyo ndio maana hata mambo yetu yanakwenda ovyo ovyo. Lakini kama nyinyi ni waamini Mungu, pia mwekeni Mungu mbele, kwa sababu haya mambo unaona kabisa, mbona sisi tunaona hili gumu, lakini mtu anakuambia sisi tumejipanga, tunaendelea vizuri, tumejipanga, hatujatoa elimu, tumejipanga, hatujaandikisha watu, tumejipanga, sheria ina matatizo makubwa, tumejipanga, unaambiwa kura za Zanzibar zinapatikana bara pia, tumejipanga katika mazingira hayo, katiba inayopendekezwa haijapelekwa kwa watu, tumejipanga, tovuti ya bunge maalum. Ujeza tunaanza tunaumia mara mbili wa Tanzania. Tuliumizwa tovuti ya tume ilipoondolewa mtandaoni, ile ilifutwa kabisa. Sasa tovuti ya bunge maalum, na hili nalisema baada ya kuwa nimejiridhisha, maana jana tulikuwa kwenye mkutano pahala, mtu mwingine, mtu wa heshima kabisa, alitafuta nyaraka ikagoma. Mimi jana usiku nikajiridhisha pia kuangalia, hakuna. Tumejipanga. Wewe umejipanga nini? Yaani, na mtazamaji amesema jambo zuri. Urais wa 2015, huu urais tunaruka akili. Na nikwambieni wa Tanzania, ukweli wa rohoni kabisa, mtu anayeutafuta uraisi kwa udi na uvumba, huyo hawafai kuwa rais. Hawafai kabisa. Kwa sababu anawezaje kuupenda uraisi kuliko anavyowapenda ninyi? Anawezaje kuutamani uraisi? Na wako kadhaa hawa, wako kadhaa. Wanawezaje kuutamani uraisi kuliko kutamani Watanzania kupata katiba mpya itakayowapeleka miaka 50? Miaka 50 ambayo hata yeye atakuwa ashatangulia mbele ya haki. Mtu kama huyu ana lake jambo anataka alitimize haraka, hata asiposhiriki ya kwenu yeye itakuwa imemtosha. Kwa hilo moja. Lakini mbili, mimi nataka kusema sasa, unajua tunaongea Watanzania ndio watu tunaongea, sisi ni watu wa fasihi simulizi, si watu wa kusoma sana hivi mavitabu na nini. Kwa tunasimuliana vitu. Nimesikia kuna watu, sina hakika, wanatumia sasa fedha wanawapa watu, bwana, ukiandika makala inayozungumza uzuri wa katiba inayopendekezwa, unakamata chako na nini. Sasa ninyi wenye uwezo wa kuandika, mimi niseme na ninyi, sikiliza, unaweza wewe ukanunuliwa kwa hela kidogo tu ambayo utakula leo na siku mbili tatu zinazokuja, lakini umeuuza utu wako na utu wa watoto wa watoto wako, na wataishi wakijua, maanake wengine leo wapo wataandika na tutajua hivyo kwamba wewe ulipokea pesa, huna tofauti na Chief Mangungo wa Msovelo. Leo hii wako machief Mangungo wa Msovelo wanachukua pesa ili waseme hii katiba inayopendekezwa ni nzuri. Uzuri wake uko wapi? Na leo mimi niseme tu moja kwa moja hivi, hawa wanaambiwa kaeni mzungumze. Rais waliwashauri, aliwaambia ninyi msipokubaliana hatutapata katiba mpya, na rekodi ziko mtandaoni mpaka leo. Hebu niambie, Chama cha Mapinduzi, Chadema, NCCR Mageuzi, Chama cha Wananchi CUF, TLP na wenzao wengine wote, NLD na wenzake, lini wamekaa wakakubaliana kama rais wetu mkuu wa nchi alivyowashauri? Kama hawajakubaliana, hiki ni cha nani hichi? Kama hawajakubaliana, hiki mnalazimisha watu wakakipigie kura, ni cha nani hiki? Haikuishia hapo. Warioba pia aliwashauri akawaambia, White Sands, na waomba kaeni mwelewe yaliyomo humu ndani, mkubaliane, mfanye muafaka na maridhiano na kujenga uelewa wa pamoja. Msipofanya hivyo itakuwa ngumu. Hiki kimetoka lini? Vyama hivi vimekaa vikasema tumekubaliana, hiki ndio cha kwetu. Kama havijakubaliana, hiki ni cha nani? Hiki ni cha nani? Mnasema tukapige kura. Na mwisho mi niseme kwamba kama hakuna maridhiano, huu waraka unakuwa wa kundi fulani. Na misingi ya uandishi wa katiba, katiba huwa ni waraka wa wote. Sote sisi tukitofautiana dini, tukitofautiana maslahi, tukigombana ugomvi wa kibinadamu, tukionyeshwa katiba tunasema he, hiyo sote tuna msimamo mmoja. Hivi leo tunakwenda kuipigia kura, Huu waraka unaakisi kukubalika huko miongoni mwetu? Tuanze na wale waliopewa dhamana ya kuturatibu kisiasa, vyama vyetu vya siasa. Ukiona hakuna hapa, tuna matatizo makubwa.
Asante sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, muda unanitupa mkono, najua ungependa kusikia mengi zaidi ya hayo, lakini kadri muda unavyokwisha sina namna, ni lazima tufike muda na kupisha swala lingine. Anna Henga.
Asante. Mimi labda nimalizie vitu viwili. Kuna mtazamaji anaitwa Sanga ameshauri, alikuwa anatoa maoni yake na anasema tugomee mchakato. Mimi sikubaliani naye sana kwa sababu sheria ya kura ya maoni haisemi kiwango cha chini cha watu cha kupiga kura. Kama Watanzania wenye sifa za kupiga kura wako milioni 20, hata kama wakipiga milioni 2, hata kama wakipiga milioni 1, wale wale ndio watahesabiwa, asilimia 50 yao itahesabika. Kwa tukisema tugome, shida ni hiyo. Kwa hiyo mimi si support sana swala la kugoma, na Watanzania nafikiri na nitawashawishi hivyo, ila tushawishi zaidi swala hili lisikimbizwe kama linavyokimbizwa. Lakini kama likikimbizwa basi tushiriki. Siwezi kusema waseme nini, lakini wenyewe wanaelewa kwamba tufanyeje. Lakini
Useme hapana.
na mwisho kabisa, wanawake wenzangu, jamani, 50 kwa 50 kwenye katiba ya pendekezo haipo tena. Mtu asiwadanganye kwamba kuna 50 kwa 50. Asante.
Asante sana. Na mpenzi mtazamaji, pengine mengine ambayo yanasemwa hapa, ukipata hiyo nakala na ukaisoma 50 kwa 50 haipo namna gani? Mbona wapo wanaosema hivyo, wametuambia wanawake wenzetu na kadhalika. Na ndio hayo mapungufu pengine kwa kuwa hawataki msome wenyewe, ndio maana havipatikani vitu hivyo. Lakini ukiipata hiyo ukaenda huko kwenye kurasa zinazohusu 50 kwa 50, umepewa vipi kulia, umenyang'anywa vipi kushoto, lugha kama hizo utaweza kuzipata huko. Kwa kuwa muda unatutupa mkono, niseme tu ya kwamba tunafikia tamati ya kipindi chetu cha Kipima Joto kwa wiki hii. Nakumbuka tulikuwa tunazungumzia sheria ya kura ya maoni na swali letu lilikuwa ni je, muda uliopangwa unatosha? Kulizungumza ile tulikuwa naye mkurugenzi wa utetezi kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC Bwana Harold Sungusia. Bwana Humphrey Polepole, huyu mdau wa maendeleo, pia alikuwa mshiriki katika kipindi hiki, na afisa katiba kutoka Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu Anna Henga, naye alikuwa ni miongoni mwao. Ni washukuru nyinyi mliotuma kupitia mitandao yetu ya kijamii, hali kadhalika wewe mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Capital Radio uliyepiga simu kushiriki katika kipindi hiki. Kwa niaba ya wote hao basi na wenzangu walioshiriki kufanikisha kuletea kipindi cha leo, naitwa Ranfred Masako. Kwaheri.